Sisi kama Wakenya tunaomba tu tukue na subira because tumeambiwa tungoje, tungoje after 2027 ndio tutajudge hii serikali walifanya kazi ama wakufanya kazi, lakini for now bwana, nyamazeni, serikali ipangwe. Amolo Odinga ndio ako on the steering. Raila na Raila katika serikali ya Ruto itasaidia mwananchi wa kawaida ama maisha ya mwananchi wa kawaida itabaki pale pale? Mheshimiwa Spika, mimi kulingana na maoni yangu nikitaka kuchangia hii mada nasema ya kwamba kuingia kwa Raila kwa ile serikali ya Ruto itabadilisha maisha ya wananchi percentage kubwa, na hapo tusidanganyane. Kumbuka Mheshimiwa Ruto wakati alichaguliwa 2000 2022 aliingia kwa ile ofisi na goons, wale ambao wana nyuma wala mbele, ndio maana
Mheshimiwa, do you mean goons?
Goons.
Unaita honorable members ambayo
Mention them by their names.
Unaweza badilika hiyo statement jamani.
Ah, okay. With a due respect, Mheshimiwa, okay.
Unani?
In other words, they were cartels. Hawakuwa na knowledge yoyote ya kuongoza nchi. Kazi yao ilikuwa kuloot. Wewe umechukua ngapi, mimi nimechukua ngapi. Ndio maana vijana waliona hii serikali ya Ruto tuanguze chini. Ndio ule mzee akasema hizi cabinet zivunje zote. Na leo hii tukiangalia, Mheshimiwa Speaker, sincerely speaking, juzi ukiangalia John Mbadi, hakuna tangu tupate uhuru wa nchi, hakuna CS of finance amewahi kuja chini kwa ground kufanya public participation na common mwananchi awaeleze jinsi ushuru zao zinasanywa na jinsi ushuru zao zinafanya kazi. Hakuna. It is only John Mbadi who has come to the ground to tell the people the exact thing how their tax are being managed. Na juzi uliona pale akitueleza kila kitu. Kama wewe uko na masikio ama uko na akili timamu, utaona hawa watu ako na nia ya kupeleka hii Kenya mbali, mbali. Mheshimiwa Spika, juzi Mbadi alikuwa anatuambia ya kwamba hii Kenya mambo mingi inafanyika. Kumbuka John Mbadi pia ile
Media unaweza post kidogo tupate information.
telling you the truth kuliko yule amenyamaza umuue ama nyamaze huko kuliko Kenya. Ule Mbadi anatuambia ya kweli, hakuna pesa. Kumbuka Mbadi is carrying the burden which has been there for over 50 years. Kumbuka Mbadi ndiye anataka kurekebisha zile makosa zote zimefanywa na hao ma CS wa finance. Ndio hii leo anajitokeza pale peupe anatueleza. Wewe mzee, nikikuuliza, tangu zaliwe kuna ule CS amekuambia nyinyi ushuru mnasanya zinatosana pesa hii, Umejua management za hizo pesa zenu zenye inafanyika? Na tena anatueleza pale, anatuambia ya kwamba if the public servant can reduce corruption with 50%, we can have money. What do you want Mbadi to tell you apart from that? Unataka sema pesa iko na pesa iko? So Mr. Speaker, Mr. Mheshimiwa Speaker, mimi nikisema hivi, wale ambao Raila alipeleka pale, wale ma expert, those guys are going to deliver. And if you look the appointment of Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, it's portray the outlook of the national figure. Akipewa tano anagawanya. Leo hii sisi mayouth tumekuwa represented. At 20 years old a youth has been appointed a PS of Youth Affairs. Kwa ile wakati ungesikia tu jina hii jina hii, yani circulation from one tribe to another. Na leo hii wale ambao wanasema Raila ni msaliti, even their background tumewapewa ma PS tena mbili, waelewa eh? Tumewapea mbili PS. Sasa Mheshimiwa Speaker, any person blaming Mheshimiwa Raila Amolo Odinga in this country inafaa tumtafutie dunia yake akae, because the man who stand with people of this country is Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Speaker, tuambieni ukweli, tuache propaganda. Even them wakikaa chini wanajua this man always need good for this country. Na leo hii wakikaa mahali wanatudanganya, oh, huyu mzee. Ndio maana juzi baba akawajibu, mimi huwezi niita nyang'au leo, in the 20 seconds nikuwe malaika. Mheshimiwa Speaker, Wakenya lazima tuambieni ukweli na lazima tujue tunaenda wapi na tumetoka wapi, tukitaka the prosperity of this country. Kumbuka hii country cannot prosper kama We are not unified. Nataka tuelewe hii ya kwamba wale waziri ambao Raila Amolo Odinga amepeleka pale wanaenda they have started from zero. Pale kwa serikali ya Ruto haikuwa na chochote pale, ilikuwa tu mambo ya maseas ndio zinaimbwa, we umechukua ngapi, we umechukua ngapi. Kumbuka saa hizi ndio kama Ruto ameanza kupeleka serikali mbele, ndio saa hizi wameanza management ya serikali. You strategize. Ukiangalia the way they have representing in their docket, tell you these guys know what they mean, they want to do to Kenyans. Umenielewa? They have the strategies, they have the plan, ile plan.
Oda mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika,
Mwenda hapo.
mimi Kenya nataka kusema saizi ndio kama serikali ya Ruto inataka kufanya kazi in this remaining 2.5 years. Let us wait and see kama hili hawa watu watafanya kazi. Tuwache kelele mingi ya kwamba ati oh, kugawanya. If Ruto ask, kama Ruto aliuliza vijana kujeni tu ili wakasema we are formless, we are tribeless, hawaonekani. Sasa yule ambaye alijitokeza pale alipata kazi, si ame represent the youth? Si ame represent the youth? Mnataka nini tena? Sasa sisi kama Wakenya tunaomba tu tukue na subira because tumeambiwa tungoje, tungoje after 2027 ndio tutajudge hii serikali walifanya kazi ama wakufanya kazi, lakini for now bwana, nyamazeni, serikali ipangwe. Amolo Odinga ndio ako on the steering.